Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Esma Platnumz pamoja na familia yake. By the way ni kwamba jana walikuwa wanasherehekea siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya mtoto wa Esma ambaye ni Taraji. Unaona bwana. Taraji alikuwa anatimiza miaka kadhaa hivi. Nimeongea tu Taraji hivi akili ikaja kidogo, ndio maana nimesita kidogo kuzungumza kwa sababu akili imekuja moja kwa moja kwamba vipi bwana huyu mtoto sasa hivi Esma kashaelewana na mzazi mwenzake ambaye ni Petitman, kwa sababu Petitman alikuwa analalamika kweli kweli kwamba bwana miaka kadhaa zimepita pasipo kuonana na mtoto wake. Ndio maana aliweza kuandika kwenye akaunti yake Instagram kwamba Mungu Bwana akujalie mwanangu ili uweze kukua katika malezi salama yampendezayo Mwenyezi Mungu, ili uje uone vitu ambavyo nafanyiwa mimi hapa duniani. Kwa hiyo maana yake alikuwa anaonyesha kwamba anabaniwa sana kumuona hata mtoto wake, anabaniwa hata kwenda kumsalimia mtoto wake. Ile familia haitaki kabisa kumuona Petitman anakanyaga pale. Tuachane na hayo jamani, ni mambo ya kifamilia zaidi. Nataka tuzungumzie issue ambazo ziliweza kutokea kwenye hii party ya Taraji, ambako naona hapa kuna waalikwa tofauti tofauti. Naona hapa Bi Mwajei, namuona hapa Mama Dangote, namuona hapa vile vile nani huyu AALIYAH, lakini vile vile hapa namuona K Jones, au sio? Ya, na watu wengine kadha wa kadha. Sasa bwana, kitu ambacho kimeweza kutokea ni kwamba watu kwanza waliweza kushangazwa na uwepo wa AALIYAH kwenye hii party, alafu Zuchu hakuonekana. Wakaanza kuunganisha dote na kusema kwamba inawezekana kumbe ikawa ni kweli yale maneno ambayo yanasemwagwa kwenye mitandao ya kijamii kwamba bwana, hii familia inamuelewa sana, hii familia inamuelewa sana AALIYAH kuliko Zuchu. Kwa sababu kwenye matukio tofauti tofauti ambayo yanakuwa yanafanyika kwenye hii familia, basi AALIYAH hawezi kuacha kupatikana pale. Tuliweza kuona shughuli nyingi nyingi kweli kweli nyuma hapo zimeweza kufanyika, na AALIYAH alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanapewa mwaliko. So ndio maana watu sasa wakiunganisha doti wanaona okay, AALIYAH bwana inawezekana akawa anathaminiwa zaidi kwenye party tofauti tofauti, kwenye mambo tofauti tofauti, hata kwenye jambo zima la mahusiano ya kwake pamoja na Diamond Platnumz ndo wanaosapotiwa sana kuliko mahusiano ya Diamond pamoja na Zuchu. So light kama mimi ningekuwa ndo Diamond Platnumz na dini yangu inaniruhusu kuoa wanawake zaidi ya wawili watatu, mimi napiga wote wawili. Chukua Zuchu, chaguo langu la moyo wangu, na mchukua AALIYAH, chaguo la wazazi wangu. Kila mmoja hapo anakuwa na nafasi yake, sasa sio? Sasa hapa bwana, wameweza kumtupia pia matusi sana K Jones baada ya kuonekana amevaa vazi ambalo kidogo alijawa wala stara. Wanamfahamu ROMYJONS ni mwanaume ambaye mpole, mstaarabu, anajua dini. Kwa hiyo walitegemea hata mke wake pia atakuwa vile vile, kwa sababu pia aga tunamuona huyo K Jones aga ni mpole, mnyenyekevu, anajua dini, lakini wamekuja kushangazwa ghafla baada ya kumuona amevaa vazi la hivi kwenye pati ya mtoto wa Esma Platnumz. Vazi la K Jones bwana kidogo limezua maswali na kuonekana ni mwanamke ambaye kidogo hajiheshimu. Kuvaa vazi ambalo limeacha mapaja yake nje, alafu kizingatia ni mama mtu mzima. Kwa hiyo watu wamemchamba kweli kweli. Watu wamemchamba kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba huyu naye anaiga wa watu wa Marekani, paja sasa na umri wake haviendani kabisa. Kwa sababu kwamba huyo watatu yuko uchi, kuna mapaja ya kuvaa hivyo, sio hiyo minyama. Unaona huyo wanamchamba K Jones kwamba bwana, si kila nguo unaweza ukaivaa. Kuna nguo ziko special kwa watu fulani, kwamba mtu fulani akivaa nguo kama hii basi hatakuwa topic, lakini mtu fulani akivaa nguo ya hivi anaweza akazua gumzo kwa watu, au sio? Kwa hiyo K Jones bwana kuvaa hilo vazi kidogo watu wameleta shida. Unasema kwamba Taraji bwana inabidi mumpeleke gym jamani, kwa sababu anazidi kuwa kibonge kila siku. Mnamuona hali ya hapo kwamba mnamuona hali ya hapo jamani, au ni macho yangu mimi?
Kwa sababu kwamba huyu aliyevaa shati tupu na umri umeenda na minyamanyama imevimba kama mijipu ni nani huyo? Huyu hapa inaonekana hamfahamu K Jones, so anauliza huyu aliyevaa shati tupu na umri wake umeenda na minyamanyama imevimba kama mijipu ni nani huyo? Yasa kwamba nilikuwa naivizia komenti kama hii mwenye akili kama zangu, mwisho wa siku nimepata. Huyo sasa kwamba aibu jamani, naona mimi. Huyo akaja akasema kwamba yani hawa mama Mungu anawaona. Huyo akaja akasema kwamba kagoma kuzeeka kabisa. Kwa sababu kwamba jamani huyo ni mke wa RJ. Kwa sababu kwamba nitaka kusema ina maana ni mimi tu ndo nimeona hii. Huyo akaja akasema kwamba kutopitia ujana ndo shida uzeeni. Anasema hana haya kabisa. Kwa sababu kwamba mke wa RomyJones huyo bora hata angevaa suruali kuliko kuvaa hilo vazi alilovaa. Watu wanapendekeza kwamba bora hata angevaa suruali kuliko shati alilovaa. Huyo mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba huyu mtoto mnene sana atakosa mume. Akaja akasema kwamba nilikuwa chibonge na wakasema sana kukonda siwezi kozi. Okay. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba mtoto mzuri kweli kweli, kafanana na Petitman jamani. Hakuna mfano. Anasema watu wamebaki, watu baki wanapata kapicha na mwanae, lakini baba mtu no access. Anasema kwamba wanawake tuna dhambi sana hadi shetani amenyosha mikono. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba inaelekea msosi anautendea haki sana Taraji. Sasa kwamba happy birthday mwanangu. Kwa sababu kwamba mkono kwamba wakono wapo vibaya, walisema hali ya mjamzito, mimba mbona haionekani? Kwa sababu kwamba huko mbali kitambo mimba ishagatoka, na walishaga tangaza kitambo. We mtu wa wapi wewe? Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba haka katoto Yasa kwamba na wewe si mabwana ungevaa shati kama la wifi yako, maana kapendeza mapaja yake mazuri. Haya bwana.